Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka tujifunze juu ya haya mambo 10. Ukiota hizi ndoto 10, jua kwamba Mungu anasema utapanda kwa speed kwenye utajiri, mafanikio, kibali na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kusoma kitabu cha Mwanzo 12:2 anakuambia hivi kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa hiyo ukiona hizi ndoto 10 kwenye maisha yako, jua Mungu anatengeneza njia ya kukupandisha kwa spidi kwenye hatima kubwa, mafanikio makubwa na utajiri mkubwa kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza kabisa, unaota wewe ni mwalimu ndotoni, unawafundisha watu ndotoni. Ukiota wewe ni mwalimu ndotoni, unawafundisha watu ndotoni, ina maana hiyo ni ishara ya wakuu au kuwa mtu mkuu. Lakini ndoto ya pili, unaota wewe unawashinda maadui au washindani wako mara kwa mara kwenye ndoto. Ukiota unawashinda maadui au washindani wako, ina maana Mungu amekuweka kuwa mtu mkuu. Kumbuka, ili uweze kuwa mtu mkuu lazima ushinde vita, ushinde mapambano, ushinde maumivu, ushinde vikwazo. Lakini ndoto ya tatu, unaota unasafiri kwa ndege mara kwa mara ndotoni. Unashangaa ndoto zako nyingi unasafiri kwa ndege kwa ndege. Ni ishara ya kuruka kutoka level ya kitaifa kwenda kimataifa, kutoka kwenye level ya watu wanaoendesha baiskeli unafika kwenye level ya watu wanaoruka na ndege. Kwa hiyo ni ishara ya kuinuliwa zaidi. Lakini ndoto ya nne, unapoota unaomba na kufunga ndotoni. Ndoto yoyote inayoonyesha kuomba na kufunga ni ishara ya wazi wazi kwamba Mungu anahitaji kubariki, anahitaji kufanikisha, anahitaji kukupa kibali, anahitaji kuinua. Lakini ndoto ya tano, ndoto unapoota unajiona umebandikwa kwenye matangazo makubwa au upo unajiona kwenye TV. Upo ndotoni lakini unajiona kwenye TV, lakini pia unajiona kwa mambo mazuri. Inawezekana unaweza ujione kwenye TV lakini mambo mabaya unafanya. Kama ni mambo mabaya, ina maana hiyo sio baraka, ni laana. Lakini kama unafanya mambo mazuri, ina maana ni Mungu anataka kuinua hadi kufikisha kitaifa na kimataifa. Lakini sita, unapoona unatiwa mafuta ndotoni. Ushawahi kuona mtumishi anakumiminia mafuta kama Daudi alivyomiminiwa mafuta na Samuel au Sauli alivyomiminiwa mafuta na Samuel. Kwa hiyo ndoto yote ya kuonesha kwamba mtumishi au nabii anakumiminia mafuta ndotoni ni ishara ya ukuu, ya baraka, ya mafanikio, ya kustawi, ya kuinuka na kuwa mtu mkuu. Lakini saba, kila mara unakutana na watu wakuu, labda unaota ukiwa na maraisi, wafanyabiashara wakubwa, wasanii wakubwa, watu wenye hadhi ya juu. Unapokuwa unaona hivyo, ina maana ni ishara ya nyota yako iko juu, ina maana ni ishara ya mambo makuu kwamba yatakuandama kirahisi. Lakini nane, unapoota unaziona nyota angani. Ndoto yako kila wakati unaona nyota angani, nyota angani. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu anataka kukufanya nyota. Nikiwa na maana gani? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, mamajusi waliona nyota ya Yesu Kristo iking'ara upande wa mashariki, ikabidi wamwendee wakampelekea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Kwa hiyo nyota kuziona zinang'aa, ina maana Mungu anakuonesha mambo makuu kwamba wewe si mtu wa kawaida. Lakini tisa, unashangaa unaota unawasaidia watu wengine ndotoni, labda kuwasaidia kwenye kubeba vitu, unawasaidia labda kuwapa fedha watu wasiojiweza, yatima, wajane. Unaonesha wewe ni msaada mkubwa ndotoni. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu anataka kukutumia Ili uweze kuwatumikia watu wengine, kwa sababu kumbuka, Yesu mwenyewe aliweka wazi akasemaje, kama unataka kuwa mtu mkuu au unataka kuwa kiongozi, basi lazima uwe ni mtumishi wa wengine, kama Yesu mwenyewe alivyoweza kuwatumikia watu mbalimbali, na wakati yeye alikuwa ni mtu mkuu. Lakini 10, unashangaa unaona vitabu au Biblia ndotoni, au unasoma vitabu au Biblia ndotoni vizuri. Hii ina maana gani? Ina maana ni ishara ya wazi kwamba Mungu yupo anakutengeneza. Anachokuwa anahitaji ni kuanza kushiriki, kugusa na kusoma kile kitu ambacho Mungu amekuonesha, ili ukazidi kuwa mtu mkuu, ili ukapate knowledge, kwa sababu huwezi ukawa mtu mkuu bila kuwa na knowledge ya kutosha. Ili uwe kiongozi mkuu, kuna elimu unahitaji. Ili uwe mwanasiasa mkubwa, kuna elimu unahitaji. Ili uwe ni nabii mkubwa au uwe mtumishi mkubwa, kuna elimu pia unahitaji. Kwa hiyo hiyo inakuwa inakuthibitishia kwamba Mungu anahitaji uchukue hatua za kiimani ili uweze kutimiza lile kusudi la Mungu ambalo lipo kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Unapoota ndoto hizi usipuuze, kwa sababu ni ishara ya wazi ya Mungu kutaka kukupandisha kwa speed. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.